Habari asubuhi.
Salama.
Bila shaka wewe ndio manager wa Radio Karagwe.
Haswa, hujakosea.
Ehe. Sasa ni miaka 7 tangu Radio Karagwe kuanzishwa, na tunakuwa tunasherehekea siku ya leo pale uwanjani. Unasemaje?
Niseme tu kwamba Radio Karagwe kutimiza miaka 7 ni jambo la kupongeza, kwa sababu kuna taasisi nyingine zinaanzishwa baada ya miezi kadhaa tu zinakufa, hazipo tena. Lakini ukiangalia kwa miaka 7 ya Radio Karagwe tumefanikiwa kwa mambo mengi sana, na la kujivunia zaidi ni kwamba tupo nafasi nzuri sana kitaifa. Na kwa mujibu wa tafiti ambazo zimefanywa kwa mwaka 2013, 2014 ni kwamba Radio Karagwe ipo nafasi ya 27 kati ya redio 147 Tanzania nzima. Kwa hiyo hilo ni jambo la kujivunia sana, na ndio maana nikasema hapana, hebu kwanza tushirikiane. Lakini umeweza kuona kwamba umeniulizia hata kuanzia uwanjani kwamba nikasema sasa hii iambatane na mchezo wa kirafiki katika kujenga mahusiano mema pia na taasisi zingine na jamii kwa ujumla. Wasikilizaji wameendelea kuikubali Radio Karagwe na imesheheni watu ambao ni mahiri, ni waandishi wa habari ambao wameiva kitaaluma, na ndiyo maana redio imezidi kufanya kazi vizuri. Kwa nafasi hiyo ya 27 kati ya 147 kitaifa ni nafasi kubwa sana.
Na kimkoa namba
Naam.
kimkoa
Kwa mkoa ukija sasa kwa nafasi ya Radio Karagwe kwa mkoa ni ipo nafasi ya kwanza.
ya kwanza.
Ni nafasi ya kwanza kwa usikilizaji na kwa kupendwa. Kwa sababu ukiangalia ukija wilaya ya Karagwe inasikilizwa Radio Karagwe peke yake.
Sasa.
Wilaya ya Kyerwa, wilaya ya Misenyi, wilaya ya Muleba, Bukoba vijijini, Bukoba mjini. Kwa hiyo hapo pote unakuta kwamba Radio Karagwe ndiyo redio ambayo inapendwa na ndiyo redio ambayo hata watu wanaitumia katika kufikisha ujumbe mbalimbali. Kwa ni jambo ambalo unaweza kusema mimi kama manager wa Radio Karagwe ni kwamba ingawa sisi bado ni vijana, lakini sasa tunatumia ujana wetu katika kuonesha kwamba tunaweza, na ndiyo maana redio inazidi kufanya kazi vizuri, na ni waahidi wasikilizaji na jamii kwa ujumla na viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali zisizo za kiserikali kwamba tutaendelea kufanya kazi vizuri na tutaendelea kuhudumia jamii na tukizingatia kauli mbiu yetu kwamba sauti ya wananchi. Radio Karagwe itaendelea kuwa sauti ya wananchi na tutakuwa na vitu vingi sana ambavyo tutakuwa tunafanya katika jamii.
Sawa sawa. Kuna changamoto kwa miaka 7 ambazo labda mmepitia, labda unaweza kuainisha chache.
Changamoto zipo. Changamoto zipo, ingawa mimi nimekabidhiwa nafasi hii sijamaliza hata mwaka mmoja, lakini changamoto ambayo imekuwa sugu sana ni radi. Kwa upande wa wilaya ya Karagwe kuna tatizo la radi sana. Wingu dogo tu linaweza likasababisha radi ambayo umeme wake unaweza ukaunguza vifaa. Kwa huwa tuna changamoto ya kutoweka hewani. Tunapoona kwamba kuna hali ya hewa ni mbaya, tunazima redio, tunazima mitambo kwa muda, halafu tunarejea tunapokuwa na hali nzuri, hali nzuri inaporejea. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, lakini pia kuna baadhi ya maeneo ya mabondeni, unajua kwamba hizi redio za FM zinaenda kulingana na mawimbi. Kuna baadhi ya maeneo lakini katika wilaya ya Kyerwa ambapo hatufiki na watu wamekuja wanataka kuandamana, kwa nini sisi tunapanda juu ya mti tukitaka kuisikiliza Radio Karagwe, wengine tunalazimika kusafiri hadi maeneo mengine. Kwa hiyo ni changamoto lakini ambayo naweza kusema kwamba tunaifanyia kazi na muda si mrefu Radio Karagwe itaanza kusikika, na sio kwa wilaya za mkoa wa Kagera tu na maeneo ya jirani ya Rwanda na Uganda, bali sasa tutaanza kufika hata wilaya ya Ngara ambapo hatufiki vizuri, na halikadhalika wilaya ya Biharamulo na maeneo mengine tutaanza kusikika vizuri, na changamoto hiyo itaweza kukua imeisha.
Sawa sawa. Wewe umesema kwamba umekabidhiwa redio hata mwaka hujaisha. Una matarajio gani? Unajipanga kufanya nini?
Matarajio yangu ni mengi sana.
Matarajio yangu ni mengi sana, na hapo ulipokuja umekuta bado naandaa mipango kazi, kazi gani ambazo tunaenda kufanya sasa katika mwaka 2015.
Mm.
Ni mwaka ambao tunataka tufanye matukio mengi kabisa, na kwa kuanzia huu ni mwezi Disemba mwaka 2014. Kwa tarehe 1 tu, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2015 tutafanya tukio kubwa la kuwatembelea wagonjwa, la kuwajulia hali katika hospitali zote zilizopo mkoani Kagera kwa kushirikiana na baadhi ya watu na asasi mbalimbali ambao wataona kwamba tukio hilo litakuwa zuri, na naamini ni tukio ambalo litakuja kufanikiwa sana, na sisi tutaonesha ni jinsi gani ambavyo tunaijali jamii, tupo karibu na jamii. Lakini yapo matarajio na mipango mingine madhubuti kabisa ambayo tunayo. Unajua kwenye chombo cha habari sio siasa, bali kazi unaifanya inaonekana. Kwa hiyo mipango ipo mingi sana ya kuweza kuendeleza Radio Karagwe, na awali nilipokabidhiwa nafasi hii nilisema kwamba ndiyo taaluma yangu, taaluma ambayo nimeipata kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo naamini kwa kazi ambazo nimewahi kufanya ni kazi ambayo naifahamu, nimepewa redio ikiwa ndiyo taaluma yangu. Hivyo basi kutumia taaluma yangu, upele umepata mkunaji, na nitahakikisha kweli nafanya kazi ambayo itaeleweka, na wao mwajiri wangu ambaye ni Kamea mpaka kunipatia nafasi hii walishaona kwamba ninafaa, kwa sababu nimekuwa nikipandishwa pandishwa nani madaraja. Nilianza kama meneja vipindi, baada ya miezi michache nikawa meneja msaidizi, na wakaamini kwamba sasa naweza nikaitoa redio ilipo na kuifikisha sehemu nyingine, na mpaka sasa hivi kazi inaonekana. Kazi ya redio ni jambo ambalo hata mtu ambaye yupo nje anajua kwamba hapa sasa redio ipo katika hali fulani, ipo katika nafasi fulani.
Mm. Leo ni miaka 7. Una jambo la kuambia wasikilizaji wako, labda wafanyakazi wako, labda waandishi wa habari ama jamii kwa ujumla?
Yapo mengi ambayo ni naweza nikazungumza, lakini mengi nimeyazungumza katika ukumbi tulipokuwa na hafla ambayo tumejumuika na watu mbalimbali katika kujipongeza kwa miaka hiyo 7, lakini pia na kazi nzuri ambayo tunaifanya. Lakini jambo kubwa ambalo naweza kuwaeleza watu, taaluma ya uandishi wa habari ni taaluma nyeti sana, na chombo cha habari ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kikasababisha maafa au kikaepusha labda hata taifa kuingia katika maafa. Tuliona mifano mingi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ninachoweza kuwasihi wanahabari wenzangu ni kwamba tutumie taaluma yetu, tutumie kalamu zetu vizuri na tuwezeshe kuikomboa jamii na kuleta maendeleo katika jamii. Jamii izidi kutuamini sisi, na sisi tuna uhakika tutatumia taaluma zetu kwa kufuata maadili katika kuhudumia jamii, na tutaendelea kushirikiana kwa karibu kabisa na jamii. Na katika kudhihirisha hilo, tutaendelea kufanya vipindi ambavyo ni bora, na katika kuwadhihirishia pia wasikilizaji na wengineo wote ambao wanaipenda Radio Karagwe ni kwamba katika mwaka ujao wa 2015 katika tuzo zinazotolewa na Baraza la Habari Tanzania MCT, tuzo za uandishi bora wa habari, umahiri katika uandishi wa habari, nitahakikisha kwamba Radio Karagwe itachomoza na itang'ara na itaongoza kitaifa kuonesha kwamba inafanya kazi vizuri. Hili ni jambo ambalo nilishawaahidi hata Baraza la Habari Tanzania, nikawaambia katika mwaka wa 2015 tuzo zitakazokuwa zinatolewa ni za mwaka 2014. Vipindi ambavyo tumevifanya katika mwaka huu wa 2014 ninaamini kwamba ni vipindi bora ambavyo vitaweza kufanya kazi vizuri na vitafanikisha kuiwezesha Radio Karagwe sasa kufanya kazi vizuri na kuzipiku hata redio kubwa sana hapa nchini Tanzania, na watu watabaki wanashangaa.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.